Na kwingineko ni kwamba wakazi eneo la Hindi kaunti ya Lamu wanalalamikia kuathirika kwa biashara zao kufuatia kafyu za kutotoka nje saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi iliyowekwa na serikali. Wengi wakilalamikia hasara tangu kuanza kwa kafyu hii kwa juma moja sasa.
Ikifika saa 12 ya jioni hadi saa 12 ya asubuhi, tafadhali usipatikane nje.
Kwa siku ya 8 leo, maeneo 13 ya Lamu yako kwenye kafyu, lengo likiwa kudhibiti mashambulizi ya kigaidi ambayo yamekuwa yakitokea zaidi nyakati za usiku. Ni mashambulizi ambayo yamesababisha vifo vya watu 15. Saa 11:30 jioni kutana na mmiliki wa hoteli Omar Chigamba akifunga milango ya hoteli yake kurudi nyumbani na senti chache mfukoni.
Sisi watu wa vibanda, watu wa mahoteli, watu wa baa, zimetuathiri kwa sababu muda wetu wa kufanya hiyo kazi ni masaa ya kuhesabu. Kama kazi ya hoteli, sasa mimi sina breakfast, nikiingia hapa ninaingia hiyo 6, huwezi tayarisha breakfast hiyo 6. Unakuta watu wenye walikuwa wanataka breakfast wameenda. Ninang'ang'ana na lunch. Saa 7 mpaka saa 11 unafunga. Ni masaa mangapi kweli? Kwa hivyo hata kama hiyo kafyu kweli iko inatusaidia, lakini pia watu waangalie, kwa sababu tunaumia kwa upande wetu wa kibiashara, sisi wafanyabiashara wadogo wadogo.
Masaa hii yetu ya jioni ndio masaa yetu ya kuokota. Pengine umepatia watu vibanda pesa, vitu vyako asubuhi, unaenda kuokota asubuhi, jioni. Saa hii hata upati time ya kwenda kuokota, watu wa vibanda hawajalipwa pesa zao kwa mahoteli. Biashara zimekuwa mbaya kabisa, mbaya kabisa, kwa sababu mchana hakuna biashara.
Mwendo wa saa 12:20 jioni, king'ora cha maafisa usalama upigwa kuashiria muda wa marufuku ya kutotoka nje umewadia. Nafasi iliyosalia ni muda operesheni ya kuwafurusha magaidi. Hapa kila mtu miguuni ponye, wenyeji wakifunganya virago kurudi majumbani.
Ilikuwa naomba kama itawezekana tuongezewe hata kama ni mpaka saa 2 ama 3, lakini ya saa 12 inafika mahali sisi tunaingia mbele ya kuku, hata kuku hawajaanza kuingia, sisi ndio tunatangulia kuingia.
Kafyu imetuathiri sana biashara zetu za transport, kwa sababu mambo nini, wateja wamekuwa hawamo tena, wameenda makwao. Sasa sisi tunaomba serikali kafyu isongezwe kuanzia ianze saa 2 kuendelea mpaka asubuhi.
Saa hii inabidi hata unatoka saa 10, wale wateja waliovuka upande wa Lamu hawajamaliza shughuli, inabidi walale. Wewe naye unafunga kazi mapema, unaenda kulala mapema bila mafanikio yote, hata unarudi bila abiria na umekuja trip moja.
Biashara za uchukuzi pia zimeathirika pakubwa kufuatia kafyu. Madereva hutegemea wanaotoka kazi nyakati za jioni kisiwani Amu Mokowe ili kuabiri magari yao kuelekea makwao. Ni mwendo wa saa 12:30 katika eneo la Hindi. Barabara zimesalia bila magari, maduka yamefungwa, watu kukimbilia mguuni ponye majumbani ili kupisha maafisa usalama kuendeleza doria. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.